Mtazamaji wa Sam TV popote ulipo, na kukaribisha moja kwa moja katika shughuli nzima ya siku ya leo ya upigaji kura Kenya nzima. Tutakuwa tunakuletea matukio yote kutoka pembe zote za Kenya. Kuna kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jamaa kutoka maeneo ya Kisumu ambaye ameweza kujitokeza akiwa amejifunika taweli katika kituo cha upigaji kura akiwa amejifunika taweli. Mpenzi mtazamaji, alipohojiwa na wanahabari alisema kwamba hakuwa na muda wa kuweza kutafuta suruali ya kwake ama trouser. Kwa hivyo akaweza kuamua moja kwa moja aweze kujitokeza na towel kwa sababu kituo cha kupiga kura kilikuwa mkabala na kwake. Kwa hivyo hayo ndio yale mambo ambayo yanazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba tunazidi kufuatilia shughuli nzima ya upigaji kura. Kila ambacho tunakusii, weza kujitokeza, weza kupiga kura, chagua kiongozi, usije ukalalamika kwamba uliweza kuchaguliwa kiongozi ambaye wewe mwenyewe haukuwa unataka. Kwa hivyo huyo ni mjamaa kutoka maeneo ya Kisumu ambaye anazidi kutrend. Kumbuka kwamba mwaka 2017 tulikuwa na Githeri Man, yule jamaa ambaye aliweza kujitokeza moja kwa moja akiwa na githeri kwa laini ama mlolongo wa upigaji kura. Na kwa siku ya leo kuna jamaa ameweza kujitokeza, japo hatujaweza kufahamishwa jina la kwake, ameweza kujitokeza mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia hapo hivyo, akiwa amejifunika kitambaa cha kujipanguza wakati ambapo mtu ameweza kutokea hamamuni ama ameweza kutokea katika kwa bafu kuweza kujipiga maji kidogo hivyo. Kwa hivyo huyu jamaa ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ameweza kuamua lazima liwe liwalo. Masaa ndio mengi, anasema kwamba masaa ndio mengi ama mambo ndio mengi, masaa ndio machache. Huyu jamaa ameweza kujitokeza na kuweza kupiga kura ya kwake kutoka maeneo ya Kisumu. Hii ni Sam TV, tafadhali zidi kupiga subscription.